Naam, asante sana mpenzi mtazamaji, na jioni hii hapa basi tuanzie pale nchini Tanzania ambapo tunaambiwa kwamba kampeni ya uchaguzi wa mitaa zimekamilika kote nchini Tanzania. Vyama vya kisiasa vimetumia dakika za lala salama kurusha turufu zao za mwisho kuelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa ambao unatarajiwa kufanyika siku ya kesho katika nchi nzima. Viongozi wa vyama vya kisiasa wametumia siku ya leo kunadi sera za vyama vyao, kutoa elimu ya wapiga kura huku wakilia rafu dhidi ya mchakato wa uchaguzi pamoja na wagombea wao. Msemaji wa ACT Wazalendo ambaye anayehusika na masuala ya uchaguzi wa serikali za mitaa, Rahima Mwita, amelaani vikali matukio ya kutekwa, kukamatwa na kutishiwa kwa viongozi wa chama hicho saa chache tu kabla ya uchaguzi. Amesema kwamba tulisema kama wapinzani na tulisema kama chama, msimamo wetu ni kwamba hatuwezi kujiengua, kwamba tutapambana mpaka dakika za mwisho, lakini changamoto ni kwamba kila anakwambia tukiondoka vikwazo hivi vinakuja na hivi vingine vinaibuka. Hatuwezi kukubali hili jambo. Kama tumeamua kufuata demokrasia ya vyama vingi, tufuate demokrasia. Mkurugenzi wa Itifaki, Mawasiliano pamoja na mambo ya nje ya Chadema John Mrema amesema chama chao kimefanikiwa kufanya kampeni nchi nzima na lakini wakatoa angalizo kwa serikali. Tuseme tu kwamba kwa sasa tunapokwenda kumaliza kampeni hizi, tunatoa wito kwa serikali kuhakikisha kwamba haya ambayo yanasikika hayatajirudia tena katika uchaguzi wa mwaka kesho. Kwa kampeni katika upande wa CCM wao wameendelea na kampeni zao, ambapo katibu mkuu wa chama hicho Emmanuel Nchimbi leo hii alihitimisha kampeni hizo katika jiji la Dar es Salaam katika maeneo ya Mbagala, jimbo la Temeke. Wanasema wakati huo huo jeshi la polisi katika taarifa yake ambayo ilisainiwa na msemaji wa jeshi hilo David Misime imeeleza kuwa atakayesababisha uvunjifu wa amani siku ya kesho basi ataonewa huruma, basi atachukuliwa hatua za kisheria. Ofisi ya Rais katika tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI imetoa mambo 9 ya kuyazingatia kesho wakati wa kupiga kura na kuwataka wananchi kuondoka katika maeneo ya kupiga kura mara tu baada ya kumaliza zoezi hilo. Uchaguzi wa serikali za mitaa unafanyika siku ya kesho Novemba 27 kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Utajumuisha uchaguzi wa viongozi wa serikali za mitaa, kata, vitongoji na vijiji kwa Tanzania nzima. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea nchini Tanzania, kule wanakuambia nchini Kameruni tunaambiwa kwamba wanawake pamoja na watoto wamekufa maji wakikimbia mashambulizi ya Boko Haram. Wanawake kadhaa pamoja na watoto wamekufa maji baada ya mtumbwi wao kuzama wakati wakikimbia mashambulizi ya Boko Haram katika eneo la kaskazini nchini Kamerun. Afisa wa eneo hilo amethibitisha hayo. David Gaddafi, afisa wa serikali katika eneo hilo, aliambia BBC mamia ya wanamgambo wa Boko Haram ambao walikuwa na silaha walivamia katika kijiji cha Karula usiku wa Jumamosi Novemba 23 hadi siku ya Jumapili Novemba 24 na kufyatua risasi kiholela, kupora maduka na kuwaua watu kadhaa akiwemo chifu wa kijiji hicho. Wakati mamia ya Boko Haram wakifyatua risasi wanawake pamoja na watoto ambao walikuwa wakitoroka usiku kuingia katika mtumbwi haraka. Inasema kwamba kutokana na milio ya risasi ya mara kwa mara, wanawake hao walitetemeka kwa hofu, waliegemea upande mmoja wa mtumbwi na ukapinduka, alisema Bwana Gaddafi. Walikuwa wakielekea katika nchi jirani ya Chadi kwa usalama kupitia mto Logone, lakini kwa bahati mbaya hawakufika Chadi, nchi ambayo pia imelengwa na mashambulizi ya Boko Haram. Idadi kamili ya wanawake pamoja na watoto ambao wamefariki bado haijafahamika, lakini afisa katika eneo hilo anasema kwamba hakuna hata mmoja wa watu ambao walikuwa katika mtumbwi huo ambao amenusurika. Amesema kwamba mtumbwi huo ulibeba kati ya watu 15 mpaka 20, lakini ripoti za vyombo vya habari ambazo zimeonyesha kuwa zaidi ya watu 30 walikufa maji. Katika upande mwingine, afisa huyo amelalamikia hatua ya wanajeshi kutochukua hatua wakati wa shambulio hilo ambalo lilitokea. Wao wanajeshi hawatoi ulinzi, walikuja mchana wakati Boko Haram walishashambulia usiku na walikuwa wakisikia milio ya risasi, lakini hawakuja, waende wapi na kukabiliana nao. Inasemekana kwamba wanakijiji katika kijiji hicho wametoroka eneo hilo kwa kuhofia kuvamiwa tena, huku operesheni ya pamoja ya wanajeshi pamoja na vikosi vya ulinzi ikiendelea dhidi ya wanamgambo hao. Wanasema mashambulizi ya Boko Haram kaskazini mwa Kameruni yamedumu kwa zaidi ya mwongo mmoja sasa, licha ya juhudi za kupambana na ugaidi pamoja na kikosi cha pamoja ambacho kinajumuisha wanajeshi kutoka Kameruni, Nigeria, Chadi, Niger pamoja na Benini. Kundi hilo la kijihadi bado linaleta uharibifu katika nchi hizo. Mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba John Alfred, huyu hapa mzee, alikuwa ni mtu mwenye umri mkubwa kabisa duniani. Alikuwa na miaka takriban 112, amefariki dunia. John Alfred alifariki siku ya Jumatatu katika nyumba ya kutunza wazee. Anakuambia alipokuwa akiishi na familia yake, imeeleza hayo. Wanasema shabiki huyo wa muda mrefu wa Liverpool alikuwa ni mwanamume mzee zaidi duniani baada ya Julian Vantis Mora aliyefariki akiwa na umri wa miaka 114. Mzee huyo alizaliwa tarehe 26 Agosti mwaka 1912, mwaka ambao meli ya Titanic ilizama. Akawa ni mwanamume mzee zaidi nchini Uingereza mwaka wa 2020. Alitambuliwa na kitabu cha rekodi cha Guinness anakuambia kama ni mwanamume mzee zaidi ulimwenguni mwezi wa Aprili mwaka wa 2024. Ameacha binti yake Susan, wajukuu Marisa, Toby pamoja na Sobresi, pamoja na vitukuu Tabita pamoja na Kalinzi. Alikuwa ni mtumishi wa jeshi katika jeshi la Uingereza la Royal Army Pirates wakati wa vita vya pili vya dunia. Baada ya vita kuisha, alifanya kazi katika kampuni ya posta ya Royal Mail na baadaye kama ni mhasibu wa kampuni ya mafuta ya Shell pamoja na BP na hatimaye kustaafu mwaka 1972. Akiwa amestaafu, alijitolea kama ni mzee wa kanisa katika kanisa la Bundrezi United Reform ambapo pia alitoa mahubiri. Tangu alipofikisha miaka 100 mwaka wa 2012 alikuwa akipokea kadi ya kila mwaka ya kuzaliwa kutoka kwa mfalme. Anasema kwanza kutoka kwa marehemu Malkia Elizabeth wa pili ambaye alikuwa ni mdogo wake kwa karibu miaka 14 na hivi karibuni kutoka kwa mfalme Charles wa tatu. Mwanamume mzee zaidi katika rekodi alikuwa ni Joris Kimura kutoka Japani ambaye aliishi hadi umri wa miaka 116 na siku 56, alikufa mwaka wa 2013. Mwanamke mwenye umri mkubwa zaidi duniani na ni mtu mzee zaidi aliye hai ni Tomiko Itooka wa Japani ambaye kwa sasa ana umri wa miaka 116. Na pale nchini Marekani tunaambiwa kwamba jaji ametupilia mbali kesi ya uchaguzi dhidi ya Trump. Wanasema huku hatua ya mwanasheria Jack Smith siku ya Jumatano kufuta mashtaka ya uingiliaji wa uchaguzi wa mwaka wa 2020 dhidi ya Donald Trump, moja ya vitisho vya mwisho kabisa vya kisheria ambavyo vimesalia dhidi ya rais mteule, yanakwambia imegeuka kuwa ni majivu pamoja na kupeperushwa na upepo. Smith pia anatupilia mbali kabisa rufaa ya kesi dhidi ya Trump kwa kutumia vibaya hati nyeti kabisa za usalama wa kitaifa baada ya kuondoka ikulu ya Marekani mnamo mwaka wa 2021. Anasema hizo zilikuwa ni kesi mbili kubwa zaidi dhidi ya Trump ambazo zilikuwa zikimkabili kwa zaidi ya mwaka mmoja alipoanza mbio zake za kurejea ikulu ya Marekani. Ushindi wake mnamo Novemba na matarajio kwamba atamaliza kile ambacho amekita ni utekaji nyara wa kisiasa pamoja na mfumo wa kisheria baada ya kuchukua madaraka mnamo Januari, anasema kwamba ulibadili upepo kutokana na tangazo la Jumatatu la Smith. Mwongozo katika Wizara ya Sheria unakataza kabisa mashtaka ya jinai kwa rais aliye madarakani katika jalada lake. Smith alisema kuwa ofisi ya waziri mkuu ilihitimisha hivi karibuni kwamba ulinzi huu wa kisheria pia unatumika kwa mashtaka ya raia binafsi ambaye anachaguliwa kuwa rais baadaye.